Mheshimiwa Farouk, hawa watu wa Malava, Mheshimiwa Malulu alikuwa ameweka sub county mbili, Malava East na Malava West, ili wanapochukua askari hawa watu wa Malava wapewe nafasi kama Wakenya wengine. Sasa hii wanaenda kuchukua watu wa KWS. Tunaomba wanapochukua Malava East, Kabras East na Kabras West, tuambie serikali kupitia Murkomen wakuje waidhinishe hizo sub counties mbili kisheria na walete madio upande huu wa Kabras East na Kabras West, wajenge ofisi na tusonge mbele. Bwana asifiwe sana. Mheshimiwa Farouk, tuliungana na watu wa Malava tukaleta Shamberere National Polytechnic. Tunaomba tunapounda na kuweka pesa kujenga mabweni ya wanafunzi, tuwajengee mabweni ya kitaifa ambayo watoto wa hapa Malava watasoma. Lakini zaidi ya hapo, walimu wa Shamberere wako hapa, wanaomba tujiandikishe, tujiunge na shule yetu, isiwe kwamba watu wanatoka mbali kusoma hapa na sisi tunakula kwa macho tukisaga meno na watu wengine wananafaika. Na nikimalizia, Mheshimiwa Farouk, Mheshimiwa Beatrice Inyangala huko hapa, kupitia wizara yako, wewe ni mzawa wa hapa na wamama wanakupenda. Hakikisha kompyuta zaidi ya 200 zinakuja Shamberere, watu wa hapa wawe digital, watumie kompyuta kutafuta pesa. Ni kweli si kweli? Mimi niko kamati ya afya kule bunge Senate. Tulikuwa tumezungumza na Mheshimiwa Malulu kwamba tuboreshe miundombinu ya hospitali ya Malava, itoke level 5 iende level 6, pia nyinyi mpate matibabu kama watu wa Kakamega kule town. Si Mheshimiwa Walurambi amesema hao ni headquarter. Mimi nataka pia nyinyi mpate upako wa uponyaji. Hospitali ya Malava itoke level 4 iende level 5 na tusonge mbele. Ndikhuluchendo nditsanga, ndikhuluchendo, ndikhuluchendo, obwami buletsanga, obwami buletsanga, obwami buletsanga. Mimi nilichaguliwa kule Bungoma chini ya chama cha Ford Kenya. Kiongozi wangu spika wa bunge la kitaifa alienda mazishi ya Papa Mtakatifu wa kanisa Katoliki. Lakini kama kijana wako wa siasa nikasema lazima nije kwa sababu baba wa siasa anabaki kuwa nani? Baba. Mheshimiwa Farouk, kwa heshima ya Mheshimiwa Spika, angependa awe hapa siku ya leo kama spika wa National Assembly. Na yeye ako nasi katika moyo na katika vitendo. Anaomba hivi, ndugu zangu, watu wa upinzani wanadai wanataka maini ya ng'ombe ambaye hawakumchinja, windo ambalo hawakuhusika kuleta nyumbani. Na mimi spika ameomba 2027 tunapoenda kuwinda tutembee pamoja, mnyama tunaweka chini ili mpate nafasi ya kula steak, mpate maini, na watu wa mkoa wa Magharibi waishi kwa amani milele na milele. Tutatembea na spika, tutatembea na Mheshimiwa William Ruto. Mimi kama kijana ya mkono wa Mheshimiwa Spika nimesema wengine wanapokuja kuzuru Malava, hata yeye Mheshimiwa Spika azuru watu wa Malava. Muko tayari kupokea mchango wake? Muko tayari kupokea mchango wa Papa wa Roma? Naomba kijana yangu nipe mgao na pesa za Mheshimiwa Spika, mumwombee anaporudi aendelee kutembea na Mheshimiwa William Ruto ili Kenya hii isonge mbele. Mheshimiwa Papa wa Roma Daktari Moses Masika Wetangula, kwa niaba yake na niaba ya watu wa Bungoma na nchi nzima, amenituma hapa na hela mkwanja kitita cha fulusi 500,000 katika hafla hii. Na mimi kijana yenu seneta wa Bungoma, mwidhinishi na mwandikishaji wa mswada wa miwa na usagaji wa sukari, nimekuja pia na pesa kidogo, mtapokea? Mimi na Mheshimiwa Mugabe tunaunda sheria ya mahindi na usagaji wa unga Hatutakubali kuagiza mahindi kutoka nje. Watu wa Lugari, watu wa Likuyani, watu wa Trans Nzoia wanapanda mahindi miaka nenda rudi, lakini haoni uzao wao ukiimarika. Mungu akipenda, tukiunda sheria pia nyinyi mtatembea mulakhandia banga bandu bandi mukenya muno mwesi musangala bamai mwesi mwasala babami yali bamai mbarebekho bamai balinja ibe chimbele chitaru nenye chibili balio bamai basalanga bami nenyeta mwenya kukendela alala nyanga niyo nyanga afwezi kulaba khuryo. Mheshimiwa, mimi naongeza shilingi 100,000 kwa kusindikiza Mheshimiwa Spika, na Mungu awalinde.